Everybody there is according to his preparation.
Wakenya Joseph Okal na Megan Irungu waling'aa katika mashindano ya Duathlon yanayofanyika leo hii kwenye kaunti ya Kilifi. Okal alishinda upande wa wanaume naye Megan akishinda upande wa kina dada. Hapo kesho Wakenya wanatarajiwa kutamba zaidi katika mashindano ya bara Afrika ya triathlon.
The competition was a bit scary at first. The other girl, she just took off and I was just seeing her from the start, just running, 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 and I was behind her. Next thing I know, I'm in front of her, and that was it. And I just kept going and going.
It's really nice. I feel I'm really happy considering the training that I've done. The hard work has really paid. You really do get what you put in, and I'm happy. The competition was really tough. The first 5K, I had two guys in front of me slightly. I didn't give up. I really pushed. I had a good transition.
Mashindano yamekuwa murua sana leo, tumeona ushindani mkubwa sana kwa wachezaji wetu na hali ya anga pia imeturuhusu kuendelea na mchezo wa leo vile vile. Na wamejikakamua sana, wameweza kuweka kile walichokuwa wakikifanya kwa mazoezi na kukiweka kwa michezo, na kweli wamefanikiwa.
Na mtazamaji, kwa taarifa hizo za michezo ndipo nakamilisha taarifa zetu za KTN leo wikendi Jumamosi ya leo. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Pretty Janet. Alamsiki.